Mmoja atimize wajibu wake. Tumeelewana jamani? Mimi kama Regional Police Commander nitatimiza wajibu wangu. Na nafahamu nimeshaambia maofisa wenzangu hapa watimize wajibu wake wao kila mmoja. Wakaguzi, timizeni wajibu wenu. Fahamu kazi zako ni zipi, wajibu wako ni upi na utimize. Usiache wewe kazi zako hutaki kutimiza, atokee ofisa anafanya kazi yako. NCOs, timizeni wajibu wenu. Na sio vibaya kwenda kuwaelimisha eneo hilo, kwa sababu unakuta unafanya upelelezi, ukianza kudelay kidogo tu anaenda kukutana kule, wanamalizana kesi, haifiki mwisho na mtu akapata adhabu. Sasa inatakiwa unapeleleza hiyo kesi, unakwenda kwa kasi. Kwanza kesi sio complicated sana, nenda kwa kasi, iende mahakamani haraka, isikilizwe haraka, mtu akiadhibiwa, na mtu akiadhibiwa wengine wataogopa. Kwa hiyo jukumu tunalo sisi
Mtoto ambaye anaishi mazingira yale, mazingira ya kulala mtaani, ni kwamba anakuwa ni mtu ambaye maisha yake yako hatarini sana kwenye kuambukizwa magonjwa ambayo ni hatarishi, magonjwa kama magonjwa ya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa, kwa sababu mbili kabisa, kuna wakubwa na wadogo. Kwa hiyo hao wakubwa wanafanya matendo yasiyokuwa mazuri, matendo ya kuwalawiti watoto wadogo hawa ambao wako mazingira yale. Kwa hiyo hali hiyo sasa inaipelekea taifa hili au vijana, tunakuwa na vijana wengi wa mtaani. Lakini pia sababu kubwa ni nini? Sababu ni kubwa ni moja, kutengana aidha mama na baba. Kwa mfano kama mimi kwangu mimi nazungumzia kwangu mimi babangu alioa mwanamke mwingine, lakini mama nimekuwa nikutana ameshafariki. Kwa hiyo hapo ndo niona maisha magumu yakanipelekea mpaka mdogo wangu wa kunifuata mama wa kambo akawa amemuoa, nikabaki peke yangu. Kwa hiyo maisha hayo yakanipelekea mimi kuwa mtu wa mtaani.
Mimi ni mtoto wa tatu katika kuzaliwa katika familia yangu. Mimi kama mimi historia yangu sijaweza kupata malezi ya baba na mama kwa sababu baba yeye yuko Dar, mamangu yuko Mwanza, sababu mtoto anahitaji katika upewe malezi na babako na pia na mamako ili uweze kuwa kujenga kabisa kiafya na pia kielimu. Ila sijaweza kupata katika hayo malezi. Babangu alipokuwa Dar, mimi mamangu yuko Mwanza, hana uwezo kunipeleka katika shule. Ila nimeweza kusoma shule hivyo hivyo nimeweza kusoma shule ya primary Nyanza. Sijaweza kupata malezi ya shule kama vile madaftari, sengine nilikuwa siwezi kuandika, hata uniform zangu, singeweza sina hata shule na kata nyumbani mwezi mpaka mama atakapopata hela kuweza kunishonea sketi za shule na kuweza kwenda shule. Yeye ambaye hivyo sikuweza kukata tamaa na mamangu alikata tamaa, ila niliweza kumfariji mamangu asikate tamaa tu, sababu ipo siku Mwenyezi Mungu atakuona tu. Nikaendelea tu nikasoma mpaka primary, nikafika mpaka nikafaulu kuingia kidato cha kwanza mwaka 2016 kuingia 2017 kidato cha kwanza. Mamangu alikata tamaa akasema niache tu shule sababu hana uwezo wa kunipeleka shule ya sekondari sababu vitu vifaa vingi vinahitajika katika shuleni kwetu. Yaani mama usikate tamaa, ipo siku tu nitaweza kwenda sekondari.
Mimi nilipokuja huku mamangu ndio alifariki, kaja huku. Nilipokuja huku tukawa tunatembea maisha mitaani. Kwa mimi nikipata mtu wa kunirudisha nyumbani na kurudi.
Tumeshirikiana na asasi ya Victoria Against Cancer Foundation pamoja na Jembe FM kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Kama tunavyojua, siku ya mtoto wa Afrika ni chimbuko kutoka Soweto mwaka 1975, ambayo mwaka 1991 ndio Umoja wa Mataifa ulianza kuiruhusu ianze kuadhimishwa Afrika, na Tanzania ni moja ya nchi ambayo tunaazimisha siku ya mtoto wa Afrika. Sisi ni wadau wakubwa wa watoto, na siku ya leo tunaitumia sana kuweza kuweka na kutilia mkazo katika jamii, hasa katika masuala yanayowahusu watoto. Kwa hiyo leo tuko hapa pamoja na watoto tukiwaelezea kuhusu haki na wajibu wao, na kama kauli mbiu tunavyoifahamu ya kuweza kuleta ulinzi ili kuweka usawa katika 2030 kufikia 2030. Hivyo sisi tunashirikiana na wizara pamoja na serikali kuweza kuwaambia wananchi na jamii kwa ujumla haki na wajibu kwa watoto, na kuondoa hasa mila potofu ambazo ni nyingi zimegandamiza na zimeleta matatizo mengi katika maendeleo ya mtoto wa Tanzania ambaye ni mtoto wa Afrika pia.
la jinsia na watoto. Kwa hiyo sasa hivi kuna hiyo kwa Zanzibar anasema nini? Wana neno lao. Kwa makosa ya kubaka, kulawiti yanaonekana yanakwenda juu. Inawezekana uelewa wa wale ambao wanatendewa. Kwa hiyo kutokana na uelewa na aibu wanaondoa wanakuja kushtaki, ndio maana tunaona kwenda juu. Lakini vile vile kwa nini iende juu? Kwa hiyo inatakiwa tuwashughulikie vizuri, tueleze vizuri.
Kuhakikisha kwamba watu wanaotenda vitendo hivi wanachukuliwa hatua zinazostahili. Ndio maana leo ni siku ya mtoto, si ndio? Si ndio? Na watoto wamekuwa victim. Sasa nani wa kuweza kufanya hiyo kazi? Kuhakikisha kwamba hawezi kufanyia vitendo hivi vya aibu. Ni sisi polisi kwa kushirikiana na wanajamii.
Sheria zote.